Massive and Crew. Ni aje wa jamani, naitwa Rootsman na tuko na
Aizo mwenyewe.
Aizo mwenye. Nimeona mahali umecomment ati mimi ndio Aizo mwenyewe.
Mimi ndo Aizo mwenyewe.
Sawa sawa bro.
Watu nafaa nijue.
Greetings.
Massive greetings, uko poa?
Yeah, niko salama, labda wewe uko Bulai.
Pia mimi niko blai. Nashukuru saa ametuamsha fiti.
Hiyo design.
Ni weekend tumekaa mboka.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Yeah man.
Mimi na give thanks pia kwa your strength. Yes, tukianza na ma highlights.
Yes I.
Wacha tuende Morocco.
Kabisa. AFCON.
AFCON. Ule jamaa wetu ule wa DRC. Ule stand
Anaitwa ako na kijina lakini wacha tumuite Patrice Lumumba.
ako na jina yake ni Kuka Mlandinga.
Bas. Hey,
Mlandinga.
Mlandinga.
Uman sojua DRC likami kachujwa. Sasa Morocco wakadai usiishie, wakamwambia yeye sasa. Morocco alimkujia Sakibis.
Yeah, kibiashara.
Amwambia cheki, wewe usiishie, nataka game zote zenye zimebaki uko nasimama na tunakupiga ni euro ama pounds
By then niliona kitu kama hiyo.
200,000 mzee.
Ilikuwa ukiconvert into ilikuwa 20,000 ama ilikuwa 2000. 2000 euros.
2000 euros per
Ukiconvert ilikuwa mita. Ilikuwa na kama mita the franc hiyo
huko kwao. Na franc bado ni iko juu ya nini ya shillings ndio.
mbaya sana.
Sasa hebu imagine uko na mita za franc.
Lakini alikubali kweli.
Alikataa.
Ana si nimeona ni kama asubuhi federation ilimu na akakubali.
Alidai hawezi simama hivyo against colors zake.
Sasa kwa kala yake. Lakini sasa enye nimeona, unless ni rumors. Nimeona ni kama federation imemconvince akabaki officially. AFCON Federation si Morocco.
Sasa si ndio akuwe kama
Ati sijui ni mascot ama represent. So unajua I think imetoka kuwa yeye kuwa wa Congo mpaka imekuwa wa AFCON.
akuwe wa AFCON.
Kwa sababu yeye ndo ali stand out kwa watu wote.
Yeye ndio the biggest, the fan of the year.
Buda, huyu hata ndo the celeb of the year.
Umeget?
Unakumbuka nini World Cup ya Qatar, ule kijana alikuwa anaonyesha wase direction. Sijui kama uliona World Cup ya
Sikuona lakini
2022 yenye.
alikuwa kwa barabara ama wapi?
Sasa unaona huko kwa Arabu kuna venye wasa walikuwa kibao. So kwa sababu ni stadium haujui direction. So kuna kijana Mkenya. Unaonanga hii kitu yenye mafans wanavanga kidole imeonyesha hivi. So kijana alikuwa amevaa hiyo kitu na ako na hii speakerphone. Sasa kazi yake kusema tu sijui nini nini this way. Nini nini this way. Kijana alikafunga. By the time World Cup inaisha, yeye ndo alikuwa celeb. Hata wachana wenye alibeba. Na ni Mkenya. Sijui story ilienda aje though. Aliawardiwa mtu wangu.
Hata ndarudi nione juu. Last nikisoma story ya huyu anaitwa Kuka. Kuka yeye alikuwa naona kwa airport ako na virago ana move.
Anarudi mtaa.
Hivyo ndio nilikuwa nacheka. Hata sasa unanipiga surprise ukiniambia sasa ni federation yenyewe.
Though inaweza kuwa ni rumors, utaconfirm.
Hizo rumors ndio zi make news.
Yeah. Nimeona mahali ni kama federation wamemconvince abaki. Lakini sasa si kwa Morocco. Yeye kukataa kwa Morocco mimi nitaelewa kwa sababu there's no way unaweza rusha Kenya kwa sababu wamechuja uanze kusupport Uganda passionately.
Yeah.
Unajua haiwezi.
So Morocco alikuwa anatumia jina to the visitor of Morocco, the guest of Morocco. Get.
Lakini Kismat, sometimes Roots Kismat inakuongea design nyingine wewe.
Lakini si kismat, hii ni hard working my lord.
Ili Kismat lakini
Cheki first kusimama tu kwanza 90 minutes, si anakusimamia 90 akiwa hii design.
ni hard working.
Yaani boli imeisha, wasi wameenda half time. Lakini bado mzae ako hapo.
Sasa unajua intention yake, ye anaifanya passionately kwa sababu ana support Congo.
Na pia anajua kuna jackpot doing extraordinary thing in this world.
Una get? I'm sure, yes. Uko very right.
Yeah.
Lakini sasa siko sure kama alijua atatrend hivi.
Mi niko sure Anajua.
Kwa sababu unajua roots yao ni watu almost 30,000 kwa stadium.
Yep.
Atagong. Kuna watu wenye wanafanya vitu visanga tofauti tofauti.
Lakini sasa cheki yake ni ya 90 minutes. Sanga ya 90 minutes. Bao ingie siingie. Baya.
Lakini watu
Mbaya. Ni kama wale ma Queen's Guard, ma Royal Guards. Wala tu mfanye fanye hivi ashtukagi.
amenyaa tu, lakini inakuwa tempting, man.
Lakini unaambiwanga usimpoke, anaweza kukufanya mbaya. Nimeona pia
Oh, so hiyo vitu tunaona kwa movie yenye anakuja kwa karao hapa alafu anajaribu kuingia inakuwa danger.
ni danger sana pia, anaweza kukufanya mbaya juu nimeona zenye wamefanyana mbaya.
Ala. Kuna zenye
Wanaruhusiwa kuna mahali usifike.
akifanya mchezo nyoroshe.
Kuna level ajaambiwa mdhulumu hivyo vilele. Ameambiwa kwanza tulia, soma huu msee.
Akizidi nyoroshe.
Akikupoke sana anaweza kukuongelesha hadi ufaint. Nimesema utoka hapa. Get. Haya, turudi back ya highlights zangu zilikuwa tu cheki Lukaku.
Oh, ilikuwa tu AFCON.
AFCON tu. Alafu nicheki ndio pia ananiambia jana Morocco kapigwa, yani Cameroon kapigwa na Morocco.
Lakini Morocco ako poa futa. Tena poa.
Now being that hao ni host, definitely lazima wa shine, lazima ofisi pia ikuwe nyuma yao.
Advantage.
Yani ni kama Harambee Stars ya AFCON ilipita.
Na sisi mbona ni inaitwa aje?
Ofisi
CECAFA inaitwa aje? Ile yenye tulicheza juzi.
si ni AFCON bado, ilikuwa ni chan.
CHAN. Mbona ofisi iko tu?
Ofisi ilikuwa na sisi kufika hizo stage tulifika, ofisi ilikuwa na sisi.
Na mbona tukubeba? Ofisi ikicheza tu tubebe.
Ninakwambia ofisi inakuruhusu ufike stage ya kiwango yako.
Oh, alafu upambane mwenyewe.
Hapo pengine tete tukikupitisha wataonesha sisi tumekuwa bias, tutajianika.
Oh, wataanza kuona ya hii sasa ni table openly.
Unaona ni kama kila game ikifunguka host huwa wanapatiwanga team weak.
By the way.
Sasa tunaanza tu kama vile kulikuwa Russia. Sona Russia inashinda game yao ya kwanza, Russia hawako kwa futa.
Yeah.
Angalia Qatar vile walicheza.
Man, na wakapigwa game zingine zote. Walipiga game ya kwanza walipiga mtu, si ndio? Hizo game zingine wakanyorosha.
Ingine tu ni kama drama, but unacheki wanekewa game zenye inaweza waruhusu kuqualify kwa second round.
Yeah. Kusonga. By the way, mchezo ilianzia Korea, World Cup ya Korea na Japan. Ilikuwa ni World Cup ya ilikuwa 202 ama 206.
Tutu ilikuwa Korea, Tutu ilikuwa nini? Korea, 202.
Korea ilikuwa lini? 206, 202.
202 Korea Japan.
Korea walienda mpaka quarter. Na Japan hiyo time. Unajua wako futa hiyo time, buda walienda mpaka quarter. Hiyo ndo mara ya kwanza semanga table ili ofisi ilikuwa nyuma ya host country.
Tebu ichezwa. Lazima ofisi kuwe nyuma ya host country sababu ni win-win situation.
Yeah.
Ndio World Cup ikuja pale, FIFA inaenda kugain do.
Noma sana.
So lazima wacheze na nyinyi. Unakumbuka ikiwa Brazil, Brazilians wako wanataka hiyo cup ichezwe Brazil. Hii yenye imeisha hii. Juzi Brazil hivi. Brazil wakutaka hiyo cup ichezwe pale. Na unajua vile Brazil ni favorites.
Unajua sasa ngori, mimi though inaweza elewa design yao kwa sababu unajua mkihost na tena ni Brazil, fans watataka muibebe.
Hata apart from hiyo Brazil walikuwa wana feel wamesota inchi kiinchi. Walikuwa wana feel tumesota kwanza, hata tungefikiria kwanza ku rebuild economy yetu stand
Kwanza kabla ya kuhost World Cup
ndio to host World Cup. Unajua World Cup mnatumianga do mkitarajia do.
inavunjanga economy kabisa.
Una get?
Si jokes.
Huwa mnatumia mado mkisema tunataka kuvuna nini do. So wase walikuwa Brazil ilikuwa imesema hii game haichezwi. Lakini being that FIFA ndio wana rule game, si Brazil.
Si Brazil Federation.
Ni FIFA. FIFA wanasema lazima katache.
Bas.
Yes.
Especially si mlikubali mara ya kwanza? Bas.
Alafu kwanza wana
Kwa sababu unajua nakubalingi mapema.
yes, ai, mapema. Nyinyi hata ndio huwa mnapeleka hiyo
Unaona kama Morocco ni 20 20 30 already walishapewa.
30. Ni maji.
Na tuko 2020 walipewa last year ama sijui last year but 1 2024.
Yeah, kuna cup na features hapo in between tena ndio ile huko.
Unapata. So Morocco hawezi fika 2030 wakaruka.
Yeah, wakiruka ni ngori.
Wataletewa ngori.
Ni ngori. So Brazilians walishtuka tu kwa stage, kwa street. Si jeshi yao, jeshi ni ya UN ndio inapiga kambi kwa street.
Kwa kuangalia peace.
Wewe utaleta ngori.
Ai.
Huyu ajui Kiluya huyu ni UN.
Buda.
Unaona?
Taanza kuongea Kiportuguese huko, mtu anaongea ngozi.
So ofisi lazima ikuange pale nyuma.
Yes sir.
Hata ya Qatar. Qatar walibai, yani hivyo ndio vile kwa hata yenye ilikuwa Germany wakinyang'anya South Africa, unaona vitu ziliendaga hivi.
Man.
Turudi backyard, unasema jana mlitoa results za high school.
Jana tulitoa results za high school. Na sasa sijui Rose, wacha nisome tu statistics ziko kwa simu. Ni vitu zinashangaza pia. Lakini sasa kuna story yenye imefanya nirudie ya KCSE. Tungeongelea KCSE though. So jana KCSE imetoka. Hey, bana. Hey. Unajua wanafunzi wangapi walikaa hiyo exam? 993,226 routes.
900 watu Kenya mzima?
900,000 993,226 students.
Oh, ni wengi, ni wengi.
Unajua wangapi wanaenda campus?
Ngapi?
27%.
Alafu
Yani in short 270,750.
hao wengine ni mafailure.
Mtu wangu, hiyo kitu imenishtua mazee. 80 70 72% hawaendi mahali popote. Ruti, mtu wangu. Sasa wazee hawa ni 700,000 wataenda ama studi
We, na we ni ngori sana. Unajua Kenya gava ilikosea, waliharibu vitu kama poli.
Polytechnic by the way.
Yes, I. Poli waliharibu, hata NYS wameharibu hizo vitu. Na get ingekuwa sasa kabla hata tujafikiria chochote, hawa wasee wote wenye wamemaliza hawa 900 kwanza watupwe hizi mapoli first, wote tu kwanza, hata wenye wamepita hao 20
Ama tungefanya kama Nigeria, wote kwanza waende NYS.
ndio hiyo wote
Wote. After NYS wapige hiyo 6 months, wenyewe watakuwa na amua wanataka kufanya nini.
ndio sasa. Sasa we mwenye umepita ukitaka kuendelea ni sawa, ule mwenye juu unacheki KCSE ama hizi results ziudanganya wasee, umenielewa?
Man, nakupata.
Zinadanganya wasee design gani? Wacha nikuulize, wewe ulifanya mtihani wako mwaka gani?
2010.
2010. Ule number one wenyu sahii mwenye alikuwa number one akibebobebo kwa TV, can you remember even the name?
Na mbona hiyo mwaka ama wa hiyo shule yetu?
Wa hiyo mwaka, wacha shule yenyu.
Wa hiyo mwaka yetu? Siwezi kumbuka hata ilikuwa nani. Hata siwezi kumbuka shule ya kwanza ilikuwa gani.
Wengi, hata kuna mwingine juzi nilimwona akisema mnanikumbuka guys, mimi
Niliona.
kumaanisha hizi results.
Paka ajiintroduce aseme mimi ndo nilikuwa number 1 mwaka fulani.
Kuna presenter alipata E minor, ni celeb, ana work major TVs na alianza kuwaka akiwa form 4 kama hata hajasit for exam.
Mtu wangu.
Kwanza tumia for her.
By the way, si ulikuwa unanichapia story ya jana. Ndio ulikuwa unanichapia yule mzazi mwenye alisema ai, unakumbuka wakati huyu CS wa education wa kwanza kabla huyu Migos alikuwa ndo nani? Huyu mwingine kutoka Kisii kabla Migos alikuwa ndo nani?
Huyu mkali mkali huyu nimemsahau Matiang'i.
Mzee mzee huyu. Si Matiang'i. Huyu mwenye amereplacewa na Migos.
Oho. Ah, nimemsahau.
Unakumbuka wakati alichukua kiti ya CS education? That same year Kisii
Ikakuwa number one.
unakumbuka hata ukiniambia kuna mzazi akasema hizi result ya mtoto wangu. Kwa sababu unajua uoga yake roots iko wapi? Huyo mtoi ata advance aende campus. Juu hii result aliibiwa ama alisaidiwa kupita. Campus tamshinda. Wacha nikupe example ya tukiwa Raima. Nilikuwa na best yangu Raima, alikuwa ameiva book mtu wangu. Unaonanga wale wasee wenye ana calculate hesabu moja page mzima ya book. Na ni hesabu moja. Na mwenyewe umeng'ang'ana hata haijafika hata quarter page.
Unashangaa hadi unashangaa hiyo formula ya kwanza ni gani?
Paka unashangaa huyu jamaa afika aje kwa hii ni.
Ati n n, alafu amekupangia ni kama anakatia mdem. Yani the answer is therefore.
Exactly. Yes, every step. Paka anaandika hapo method 1.
Mpaka kuna zile
Anachapa method 2. Anatandika method 3.
alafu mpaka anaongea in mathematical language, therefore, zile dots za there.
Alafu answer. Therefore dash is equal to dash. Answer is dash.
Yes, I.
Buda 98 ikikuja. Huyu man venye alitoka Raima, alikuwa ameiva. Alienda chuo fulani huko anaitwa Teremi. Unajua alichujwa form 2 juu ya kudundanga exam.
Tere.
In fact, alichujwa chuo Juu alipatikana akiiba exam after amedunda for long.
Wow.
Hiyo ni tukiwa form 2. Unaget? So after ameingia high school ni kama hiyo masomo ya high school ni kama ilianza kuwa different na ya Raima.
The moment unaingiaga form 1, nyakati tunajua sasa sijui ma grade.
Yeah.
Form 1, kila kitu ulikuwa unajua class 8 kutoka.
Unaacha kujua.
Kama wewe ni mjanja una unlearn. Unajua kwamba primo wamekufundisha kushika pen, letters, numbers na kusoma.
Na kuanza kuchukua choices A, B, C, D.
Yani sasa hizo umeshawacha. Yani Kenya unakuja nao hapa kwa form 1 ni ile mind ya kwamba pale nimetoka nimefundishwa kusoma, kuandika, kuelewa. Sasa hawa wanataka kwanza na mimi syllabus yao mpya.
Upya. Basi.
What is biology? What is physics? Na wengi machopi wenye wanaingianga form 1, unaget?
Nakupata.
Wanajisahau ya kwamba wameingia level tofauti.
True. Wanadhaningi ile uchopi yenye walikuwa nayo Raima bado ni same na high school.
Na hapa kuna jamaa mwenye alikuwa amefail na mzazi amempoint point mafinga nyumbani, amempoint point.
Niambia we, nimeng'ang'ana na wewe, nilitaka urepeat lakini nimeamua nikusongeshe uingie high school.
Hadi anaingia form 1 kama amejishika hivi, nitafanya nini? Nitasoma. Na anaamua biology, anashika fiti. Unaget, anafanya revision.
Yeah.
Atakuacha tu bro.
So
Na form 1 ukishaanza form 1 kila mtu anafaa kupata 98.
hiyo ni ukidunda form 1 bro, high school itakulemea.
Form 1 unafaa kupata 98%, nini nini 98, nini nini 98.
Kwa sababu hiyo ni intro, the introduction.
Sasa wewe ni form 1 ushaanza kupata 62.
Buda. Sasa hata wengine wanapata 30 roots.
Uko na shida. Juu mimi nikiwa form 1 tulichelewa kupata syllabus kiinchi, si hata kishule yetu.
Yeah.
Nakumbuka tulianzisha syllabus brandi, sasa shule zilichelewa kuget.
Yeah.
Sasa tulikuwa na waste time ama na spend time yangu na ma fourth form. Sasa nikiwa pale juu sina kitu ya kusoma, yule fourth form ananipatia faili yake. So jua file ziko na nini kutoka form 1 up to form 4.
Yeah, past papers. Yes.
Unaget? Sasa mimi hata badala ya kusoma nilikuwa naziperuse tu prr, prr, prr. Nacheki hapa form 1 vile umsema mpiga mathematics 98, nafika form 4 umse ana get 03. Nikapasua nauza chiki. Walikuwa wanitwanga nini passenger. Unajua mimi ni pilot juu nalala juu. Nauza passenger. Unapataje 03 mzee? Unajua sasa hata sijafanya.
Hata hujaguza hata book, hata hujafungua hata hiyo nini.
Nikacheka, nikaona ma form fours pia wamecheka, wakaniita we mono utafika hii level, wewe tulia tu.
Utajua wewe cheka tu.
Nikamwambia je, mimi hata nifikaje? Mimi siwezi pata 03.
Siwezi pata 03. Buda kifo tulikuwa tunajipigaga.
Walai. Nakwambia nikiwa form 4 kulikuwa na mtihani tatu, kulikuwa na cat 1, cat 2.
Na
Cat 1 ilikuwa ni over 15, cat 2 over 15, hii ya mwisho ni 70.
katu 370
Sema cat 1 over 15, Mrutsi uko na 1.
katu
Uko na 2, uko na 3, uko na 5, yani wewe uko na E strong.
3 5.
A very E uko na E.
Wakiadisia hata ufiki 15 out of 100.
Wewe hata mtu wa nini wa boda boda na kushinda akikuja andike tu jina atakuwa na weak E.
Hey,
Lakini uko na E strong.
mtu wangu. Lakini wacha niulize Rutsi. Hii namba yenye 700,000 students ni education system ya Kenya ndo inawafailisha ama ni nini ndo kwa sababu mtu wangu
Kwanza tu education system iko wrong. Parental system pia back home iko wrong. Una get?
government pia iko wrong.
Sasa government education system. Government wanatupa tuko education. Tukikuja tu parental huko nyumbani imego wrong. Alafu ile system nyingine yenye ingesaidia yenye ni kama NGO hapa katikati. Hii si ya wazazi wala si ya serikali, ni kanisa.
Pia wamefail.
Wamefail. Education kama haiwezi toka kwa kanisa, my lord, hatuwezi pass. Education kama haiwezi toka home, hatuwezi pass. Ati tunataka tu kuja shule alafu mnaanza kusema ati hiyo shule ifanyi poa. We mwenyewe mzazi hujawahi jua mtoto wako anasoma nini.
Anaendelea aje? Hata hujaenda chuo.
Hujawahi take two time ufike hii shule ujue iko na maji.
Wacha hata kujua mtoto wako anasoma, condition yenye mtoto wako anasomea iko aje.
By the way, unaona, by the way kuna wazazi wengine hata wajui chuo. Unaona kama for example mimi mama yangu hakuwa shule nilikuwa nasoma. Mpaka time nilimaliza fourth.
Unaona, hata mimi nimesoma na wase kama mama tubanga tu do.
Mbuyu ndo alikuwa akamungu chuo. Maada ya kwa jua anasoma wapi.
Na kijana akisikia amesota napiga tu madhe wanataka 5K sawa.
Jumatatu hawezi kam anatuma.
Ata anatuma.
Mtu wangu.
Una get?
No.
Kama hata siku moja basi piga tu story na walimu. Si lazima hata mtoto wako ajue ati leo uko shule. Piga tu story na walimu wake, ni haya, naweza fanyaje basi kumimprove. Unangoja mpaka uitwe shule ama amesumbua.
Ati amedunda.
Kuja tu mwenyewe.
Ndio aanze kumchambua.
Unajua kwanza kama unaweza kuwa unakuja at free time na huyu mtoto asumbue next, unaitwa very royal.
Yeah.
Imagine ulikuwa hapa na imagine hata mpaka wanaambianga huyu mtoto mama yako alikuwa hapa.
Alikuja hapa tukakuongelesha.
Esha.
Ni nini?
Unaona, yani wanatumianga mamako alikuja hapa.
Si ulimuona hapa?
Lakini sasa wewe, kuna story nilikupigia nikikwambia shule watu hiyo wamepatikana na vitu hapa hivi.
Tei.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Unatakaje watoto wapite?
Hey.
Kama mtoto anaweza simama mbele ya makarao, makarao wako hapo, wazazi wa shule wako hapo, walimu wako hapo, mamake na babake hako hapo, na anasema kwamba huyu jamaa bodaboda mwenye pia ako kwa scene ni bwana yangu, na mimi sifanyi mtihani kama mnamshika, na mimi sifanyi mtihani kama natoka kwetu, mimi natoka tu kwangu.
Yeah. Wako hapo. Limu pia wamekaa hapo. Hiyo ni noma. Kwangu. Niko tayari.
Alafu akasema well and good, wacha afanye mtihani akitoka kwake.
Sawa. Kwa boda.
Na anasema she's confident that her marriage iko strong and it will last.
Hey.
Tutapita aje mtihani?
Yo, by the way, hiyo ni failure hizo vitu zote za umemention. Wazazi, education system, even society.
Nila naona kidogo kabla huyu Riggy G atokange. Kabla Riggy G atokange kuna mahali alienda graduation. Then wase wakamuuliza kazi.
Ilikuwa Alliance ama ilikuwa wapi?
Unakumbuka?
Starehe ama Alliance? Bas.
Akadaiaje?
Hakuna job.
Hakuna job.
By the way, hiyo ndo time alianza kuwa truthful man. Na watu walimcriticize.
Na alibonga kitu ya ukwelo.
Aliwapiga reality. Na funny thing ni utashtuka most of these students ni wale wenye walikuwa wanapigwa reality.
Si ndio hiyo? So nacheki gava ishajua hakuna majob. Sita watu hiyo wamefail. Hata wengine wanafailishwa na gava intentionally.
Bas.
Unaget? Sita watu hiyo wamefail. Bana, kufika form 4 umalize. Wewe si failure bana.
Na umeng'ang'ana jo though buda.
Hizi ni grades tu. Wewe si failure. Wewe umemaliza shule, unafaa kuwe na reward yako ya kumaliza shule.
Kumaliza hata sikupita, kumaliza.
Ya kumaliza shule. Sasa kama unaweza maliza shule na una depend kwa ile A ama B ndio usonge next, na maanisha education ilikuwa wrong.
Mtu wangu.
Education tumekuwa tukipata ni theory.
Ile yetu na yetu. Unajua hii watu wamebadilishiwa.
Si ndio hiyo ni theory. Hii bado ni hiyo yetu. Hiyo yenye tunaongelea hii ni bado si ni KCSE.
Hii yenye umefanya,
Bado ni wase wa matheory.
KCSE. Tua.
Sasa hawa wasee wanajua kubonga sana than kufanya.
Than kufanya. True. Hey!
Unaona? Na sasa vile wamewekwa 900 nini, umeniambia wangapi ndio wamefanya mtihani?
993. Buda ndo alikalia mtihani.
Alafu wenye wamebaki wajafaulu ni kama
700,000.
sasa hawa 700,000. Gavani wajanja. Wakati tulipoingia class 1 tulienda wengi, then wanachuja kidogo sababu shule ni kidogo.
Lakini kuliko kuchuja roots, wangeangalia avenues zenye watasukuma venye tu umesema hapa.
Hawana.
Kuna time tulikuwa tume nini? Empower hizi ma TTIs, hizi ma technical training institutes.
Hiyo ingekuwa ni compulsory. Unaona wanazichange, wanaziita university. That's wrong.
Juu roots.
University. Unaona kitu kama Siga.
Acha niseme tu ukweli.
Unaona Siga, Nairobi Poly. Zilikuwa zi remain the way they were. Tujenge uni zingine, lakini Nairobi Poly
Tusiziinue zikuwe university kama Nairobi Poly.
wacha kuinua, tusichange kutoka kwa poly to university, tuna change course.
Kwa Poly to university. Unaona kama Eldo Poly, nini, Mombasa, Nairobi.
Zote zinachenchiwa.
Zilichenjiwa.
Hiyo ni kuharibu.
Watu wengi wa uni hawezi repair bulb brass.
Man, anasomea degree, amesomea degree electrical engineering.
Na ametoka uni. Lakini watu wengi wenye walikuwa nenda poly walikuwa hata hawajui kuchop.
Bas.
Poly ilikuwa ya wase kama hao na 700 ndio wana fail. Lakini sasa kama hizo poly ndio mshaziweka uni, tena mnachukua watu 200 tu ndio mwapeleke kwa hizo uni.
Unajua nikiwa kole first course ile electric yenye nilifanya, nilikuwa na best kama mentor yangu anatoka actually hivi Iga. Huyo best alikuwa anaweza unganisha building yote stima. Lakini kumwambia andike venye ataunganisha ajui.
Una get? Lakini yeye anajua.
Lakini kumpa waya atafunga yote.
Ni kama cheki, umeenda kusomea mechanical engineer. Sawa? Ukishatoka mechanical engineer, umegraduate juzi vile wase wamegraduate kutoka Siga. Umegraduate fiti. Ukikuja home, madhako anakuambia wacha tuende tukutafutie mtu akufundishe nini? Kazi. Unajua ni ujinga sana.
Man,
Alafu anaenda pale jua kali, wanapatia onyango fulani ama umuluya fulani 15 na huyu msee hajawahi enda seko.
kwa thao 15 kukutrain step kwa campus.
Wacha taka campus siku, lakini Mercedes Benz ikikuja pale nayo.
Wangu.
Mpaka hata kuna maana alinishangaza, ana specialize na Benz peke yake.
Gari ya governor enda naunda.
Benz peke yake. Sasa ukiingia garage huyu jango ni ma Benz.
Benz wanyama tupu.
Alafu old model, new model. Yeye mwenyewe ana drive nini? Benz ya old model, alafu hii mkono ya kuendesha ni tofauti na yenyu.
Left side.
Una get? Huyu msee anapiga naye story, Ngoso hajui.
Hata just step high school.
Juu ile tunapiga naye story alafu nikabonga kitu ya Kingoso. Aliniambia unajua Ras, mimi kizungu, mi kizungu sijuangi. Sasa mimi nashangaa, lakini anajua carburetor, anajua sijui, anajua hizo vitu exhaust pipe, anajua kuiname hii exhaust pipe. Unaona kwa sisi kwa sababu inatoanga sauti kubwa. Hii exhaust pipe wana hizo vitu haezi.
Lakini umwambie andike ngumu sana.
Hata mkienda kununua naye material, anajua hizo vitu, anajua mpaka bei. Una get? Na unakumbuka kuna siku nilikuwa nakwambia hapa early maturity, hata ni heri mtu aache shule akiwa na sense, aanze biz.
True. True.
Sasa kuna katoi kana trend. Sijui kama umekaona ni Bomet ama ni Turkana huko hivyo. Huyu mtoi ameacha shule at age of sijui ni 13 ama 9, ni mdogo. Ameacha shule na akauza mbuzi zake sijui ngapi, amefungua kisiagi.
Hiyo ni wapi?
Kenya hizi ni Bomet ama Turkana, kana trend, kana trend mpaka
Hiyo sijaona hiyo. Oh, kalikuwa na mbuzi, mzazi alikajenga mbuzi.
sojua, sojizo hao wanakuanga na mbuzi zao.
Ile community.
Sasa yuta amekaa hivi akasema, hii shule ni kama inaniwastia time.
Na niko na wanyama wangu.
Walai sasa akona ka shopping mall kake, kana kisiagi, kako sijui na kinyozi.
Sasa ndio bosi.
Ndio bosi na kona duka. Alafu sasa naambiwa na wenzako wameenda shule. Haina noma, wacha waende shule, takutana tukiwa wakubwa.
Hey, yani mindset kitambo ni imemature.
Asha early maturity.
Mtu wangu.
Huyo hata ukimpeleka shule hao ndio atafail na utakuwa umeharibu do. Lakini saa hizi
Na hapo roots ndo ile story yenye unasema ya wazazi pia wamechangia kuharibu hii sekta yenye tunaongea, education sector. Kwa sababu mzazi na hiyo I think hiyo time nilikupinga ile yenye ulisema, mimi unajua si lazima ati oh sijui daughter yangu sijui nini. Kama unajua masomo imekataa na mtu yeye amekuja amekwambia father imeruka.
Tufanye hii, naona hii ndio fiti.
Uliza mtu huyo unaona unaweza do nini? Kama ni biz, wacha ku waste time
Yes. Na ukuwe sure hii ndio, alafu unamsupport stand.
kwa hiyo fee. Cause unajua Ruth, mimi nilikuwa nafikiria what if mimi ni cameraman, mimi ni videographer. What if naanza kutembea na kijana wangu at this early age?
Mapema. Wacha kupa example. Tunanga hao mapantri Wahindi ama Waoria hao hivi.
Wahindi hata tuachane, wacha tuachane
Wahindi number 1. Leo saa tu mtu utapata kwa hardware ni nani? Mtoto.
Basi.
Leo saa tu mtoto wa Muhindi ndiye ako kwa na hata Mumias, by the way. Mumias hapa. Kuna Oria ako na kakijana kake kadogo sawa same na yule mwenye nakwambia huyu mwenye amekataa shule huyu. Hapa Mumias. Yaani ni kitu tunaweza enda tumtrace na kamera. The youths mambo na shule hataki.
Ngumu.
Yeye ndio ufungua duka yao asubuhi. Mpaka kila mtu muenjoy hapo. Leo utakwenda shule, lakini yeye hufungua asubuhi.
So ujiulize umeenda kwa campus ngapi ukapatana na Wahindi, wanafunzi Wahindi?
Wachache na wakisoma wanasoma level za juu. Wakuji
Na akisoma exactly venye unasema, akisoma anaendea kazi ya maana.
ni dentist, ni na
Jana si dentist wani Wa Aga Khan Hospital.
Yeah man, yani ako pale for something big.
Exactly.
Kwa already kani do kama ni busy yeye mwenyewe anajua kudu busy.
Iko. Bas.
Una get?
So utapata most of them ni passion because they have that passion. Yeah, maybe dentistry.
Yeah man.
Utasema, "Ah, mimi father biz yako zi.
Mimi nataka kuwa deni.
Wacha nini."
Ama
Unaona kama for example kijana ya, si unajua Khetias?
Hetia Super.
Unajua kijana yake, unajua ni Maguna sama supa gani?
Maguna Supermarket.
Kuna supa iko ilianza Nairobi. Ilianzia nai nini? Huko inaitwa aje?
Wekon.
Inaitwa
Mwindi mweusi.
kuna supa iko, in fact ina almost ni kama inakuja ku overshadow Khetias. Na ni kijana Khetias. Huyo kijana alitoka UK, alikuwa asomea UK.
Sina hiyo.
Venye tu alitoka akamaliza akalandi hivi. Na akasema unajua sasa father yao kabla ya pasa alikuwa uki nini anakuingiza family business. Ukishamada family business, au kijana anasema zi mimi naacha yangu.
Mistaki.
Kijana alienda mtaani alianzia soup. I think sijui inaitwa, I don't think ni Magunas. Wacha ndaikumbuka ndakwambia roots. Naona ndio pia ametukata, but kuna story unajua ilikuwa ni kuna essence ya story ya exam.
Cheki, si aturuhusu tu.
Wacha turuhusu 20 minutes. Hiyo mimi kama tutaequalize mahali.
Tuta cheki. Yes I.
Atwoli ampatia kijana ndugu yake V8 juu ya kupita exam.
Kijana wa ndugu yake.
Kijana ndugu yake.
Na mimi najua
TX mpya baba.
amepita exam na
KCSE. Hata sijui ampita na ngapi. Lakini sasa mimi na imagine buda. Don't you think hiyo ndo kidogo uwe na kasirisha wa Kenya? Gifting mtoi ni fiti. Lakini kumgift kitu kama TX mtu wangu. Juu mpita exam. Na mtoto mwingine wale ule wa maisha ya chini mwenye ampita exam akiona kitu kama hiyo.
Ni jombi.
Unajua ndo part ile yenye ruzi tunaenda tunaanza kuuliza mzazi. Wakati Atwoli alikuwa anaunda do ulikuwa wapi?
Bana, lakini si unajua tu huwezi laumu wazazi wangu juu Atwoli ni wezi.
True.
Ah, ni wezi. Yaani
Sasa hiyo gesture ni mbaya. Pesa yetu enye kwanza mtu kama Atwoli sisi tunapiganga nduru every day. Jamaa retire.
hata wafanyakazi sijui mbona. Hebu nikuulize, hata sisi waswa media tuko under Atwoli.
Yes. Every trade union,
Tuko under Atwoli.
every worker,
Atwoli ameserve government zote kutoka kwa Kenyatta.
all of them. Yes.
Atwoli
Ya Kenyatta ni maybe ndo tunaweza sema hakuwa active. Lakini zingine zote amekuwa active kwa zia.
bora unaona bora ulikuwa unaweza inua kichwa hivi nyakati ya Kenyatta, you are active.
Yeah. Bas. Jamaa amekuwa kwa zote.
Amekuwa kwa zote.
Kwanza kuna video nyingine niliona akiwa alikuwa how old? Na ilikuwa sijui 1986.
Lakini sawa, hatukatae kumgift, but lazima ikuwe show off.
Exactly. It sends the wrong message.
Then mimi personally nimekutana na mayutu wake hapa Kach. Si Atwoli ni hapa Kach hapa.
Khwisero.
Wacha kuisera kona keja hapa nini Joyland hapa hii side huku side ya kwenyu huku.
Oh, by the way nasikia kuna time alikaa huko chini but endelea.
Yeah. Sasa si mimi kutana na mayutu wake wenyewe, mbona anaweka masafa?
Oh.
Right? Okay.
But hey, mi Rutsi zi bana. Ati mtoi TX.
Kumgift. Okay, si mbaya, lakini kuweka kwa public hivyo na wewe ni public figure
Na tunajua kitu yenye unafanya ni ya ukora.
ni ukora. Hizi ni do zetu. Hata fadhali ingekuwa ni mfanya biashara fulani kivyake, buda huyo wewe ndio buda huyo mtu na biashara yako kivyako, lakini ile biashara yako Atwoli wewe ni ya kusimamiwa.
Exactly. Ana biashara yani ni government.
Biashara yake ni kukon wafanyakazi. Ufai kuwa unafanya hivyo alafu unachukua
Unajua sisi tunaassume ni pake yetu ana nini?
ni tunasemaje?
Sisi tuna assume ni pake yetu.
Ni yetu, ni yetu. Mbona azifanya maskini kitu kaa hiyo?
Juu unajua mtu wetu ukianza kuona tu anaendesha TX hatuwezi jua ilitoka wapi. Si tuassume ni ya baba yake amepewa a right. Lakini unapiga picha ukimpatia ufunguo hivi.
Hiyo ni show off
Then kuna mtoto mwingine hata amepita yes exam lakini hata hiyo chuo yako ameacha madeni.
bana, na ni same county, same area, same area.
Hayuko sure. Same county, same area.
Kuna hata wazazi wanalala njaa.
Hata utapata kwani huyu kijana huyu hakuwa na mabeste hiyo chuo?
Kwa hiyo hiyo shule yenye ametoka hata unaona.
Yes.
Wale wenye wametoka kwa familia humble zile zenye hazina.
Unajua kwa nini shule ka Starch huendelea, Mangu huendelea? Huwa inatoa ma politicians. Nimekuambia from start, gava ni wajanja, wanajuanga kuwa eliminate chichi chichi chichi, baki inafika mahali they have their own school. Unajua hizi shule unaonaga sijui nini, St Patrick's Kolomani Primary si ya serikali, ni ya nani?
Hizo za community.
Hiyo ni ya Catholic.
Oh yes, ikina senti za nini?
Shule ukianza na Saint ujue si shule ya Kenya.
Hiyo ni ya Catholic.
Kenya wana ni nini? Syllabus na
Yao. Yaani hawezi jisimamia kila kitu yao.
sasa hao wako na building na watoto lakini hawana walimu. Sasa wanarudi kwa serikali ya kwamba tuko na building na watoto na kila kitu, mlisema tuwe na eka 30, ndio hizi tuko nayo, kujeni mtuletee walimu.
But
Sasa serikali na deploy walimu kule, ninaambia walimu tutaleta mtihani, tutaleta michezo, tutaleta. Serikali wako na shule zao yenye ukisoma primary ya serikali, tuanze kwa nursery ya serikali, washajua which kind of fella you are. Sasa zile tena utaenda kwa primary ya serikali kuna laptops. Unaona serikali zile wanasimama kati, we shall ensure all government school will have laptops.
Equipped.
Truly all government school. Nimekwambia all government school. Kama hapa Kakamega government school sioni, labda Kakamega, na Kakamega ni African Governmental School.
Yaani ya wakoloni ile.
Yani si ya Wakenya, ni ya Afrika.
Ilianzi.
Kakamega High unafaa upate mtoto wa Zimbabwe.
By the way.
Kakamega High unafaa upate South Africa, sababu ni African Governmental School, si Kenya.
Yeah. True.
Sasa watapatiwa privilege sababu wako Kenya, lakini Kakamega High inafaa ikuwe level moja na kina Starehe.
Yes.
Raget. Sasa nilikuwa nakuleta, mkishafanya hapa form 4, gava wanaangalia the bright ones, wanachukua hawa wamepita
Systematically.
systematically.
Wanajifanya ati hawa ndo wamekuwa top 10 KCPE, banao ndo wanaenda kuwekwa huko watrainiwe fiti.
Bas anatupwa Starehe, anatupwa Alliance, anatupwa Mangu. Hawa wase wote kwa bunge utasikia akisema when I was with Isaac at Mangu School with my,
Kimani Ichung'wah, Alliance High School.
nakwambia
When I was in Alliance High School, we didn't used to have this. But what are you telling us? You were in Alliance?
Unaona kitu kama Starehe, unaweza kaa hivi daro, unachekia ati old boy anakam, unaona ni hiyo Kimani Ichung'wah vile unasema. Sasa walimu wako rada sana. Yani Starehe Boys huwezi fanya decision kama tu principal hivi hivi, kuna ma CS watakam
Inaweza mess shule mbaya na imess Kenya mzima.
mbaya huko, ndio tunatoa wao ma leaders.
Yes.
Unaona, sisi wengine huko ati Musingu nini, sisi tumewekwa hapa kusoma kupita, yani kuna education system,
Kuonesha kuna education system. Noma sana.
unaniget?
Hey, nakupata.
Sisi tutasukuma tu wengine, ni bahati tu mzuri ni kwa hapa kwa Musingu uwe chopi ndio utapata nafasi ya kujoin wale wamekuwa kwa governmental school kutoka mwanzo.
Bas. True. Juu hata mimi nauliza Roots, unajaribu kuniambia watoto wa politician pia wanaendanga hizi shule za?
Atize shule hawa wanasoma international school mzee,
Bas. Case closed.
hawa wanasoma international school. Curriculum yetu ni useless mzee.
Hao wanasoma IG inaitwaje? Ya British system.
Unaona system education yetu ni ya kutumia smarter mdomo.
Kukuroroa.
Kenyans speak better English. Kenyans English naona kitu kwa mfuko.
Una kakitu umesota.
Hii itakupeleka wapi English?
Mtu wangu. By the way, inafaa first of all ujue kuhustle.
English ni uwezi repair hata tuka simu kako tuka kwa nyumba.
Man,
English yako hata saa tu, kiatu,
tricky sana.
na unajisifu na English. Yaani umesoma miaka 12 huwezi provide kitu, huwezi make kitu.
Na by the way Roots, ingekuwa tuna hiyo mindset yenye kama masomo imekataa mwanafunzi mwanzishie biashara, tungekuwa na tumegrow aje? To assume
Na tungekuwa mbele.
our 700,000 wote wazazi wao waamue, ai, si amsonge biashara.
Biashara, vitu mob, hata si biashara, kuna vitu mob, ukulima, unaona, wakuwe busy.
Hata si biashara peke yake. Bas. Lakini wakwetu busy. Busy productively.
Bana buda, society inaweza kuwa
Tuko mbele sana, tuko mbele. Shule zote zingekuwa zinaweza provide chakula. Shule zote tu kwanza. Unaona kulikuwa na ile 4K Club, Young Farmers Association, ilienda wapi?
Yes. Waliua.
Shule zote zinafaa ziproduce chakula. Yaani tukifunga shule, mtoi anafaa kuja home na food.
Buda, unajua mimi kama kuna kitu nishajiuliza ni mtu yeye amelala home njaa. Amekuja chuo bado atasoma ubao.
Kama kuleta mahindi hata kula.
Kwa nini tusibadilishe shule zetu pia zikuwe zinajiprovide? Heri mtoto akose home chakula, lakini akifika chuo buda, food ifai kukosa.
Hiyo ni kitu inawezekana.
Tena vizuri.
Juu ile pesa yenye system of education ina collect.
700 billion. Wacha nikupe facts moja kwanza, Roots. Do you know budget ya sahi education? Education ministry ilikuwa budget ya Kenya under Kibaki in 2003.
Nakupata.
Budget ya Kenya ilikuwa 700 billion. Na ilikuwa inatosha mpaka education ilikuwa part of hiyo budget.
Hadi medical.
But now, Roots, 700 billion haiwezi lipa mpaka kuna bursaries. Roots, kuna bursaries kusomesha watoto wa Kenya. 700 billion itoshi.
Basari yenyewe inapeanwanga vifala. Nilikuja kuona vile basari inapeanwa nikachoka. Wewe uko shule nalipa 30K, sawa? Na huyu pia ako shule, mimi niko shule. Sisi wote tunataka basari. Basari ikikaa muone nadhani ni 30K, umedungwa thao 3, wamedunga thao 4, nimedungwa thao 2.
Bana wanako ai. Sasa tukumbuka hata wanafunzi wengi wanajamungu hiyo bursary wanaamua kudish. Kama umepewa kama hii ya HELB unaamua kudish.
So unapewa thao 2 na kwenyu bado kuna shida. Hata fare ya kwenda shule ndio hakuna.
Sieru ufanye shopping mtaa.
Condition yenye pia gava imeweka wanafunzi kusoma ndani imekuwa useless. Hadi wanafunzi wamegeuka ni starehe shule.
Exactly.
Alafu nao society imekaa tu inaangalia.
Unajua sasa society pia ime give up.
Unaona? Society pia inaangalia tu vile mayouth wako.
Yaani as in society inadhani responsibility ya masomo ni solely gava. Na gava nayo inajiambia pia wazazi nafaa pia wakuwe part of it.
Walimu.
Na wazazi nao wamejiweka kando.
Ndio CBC. CBC imeleta wazazi ndani.
Na wanazua.
Na wazazi wanazua, wanasema hawana time. Kama una time na mtoto wako ungemzaa.
Exactly.
Unataka nani akufundishie?
So nani ako na time na mtoto wako?
Unataka nani akufundishie mtoto wako?
Paka aelewe.
Kama huwezi fundisha mtoto wako we mwenyewe, unge mbring kwa nini? Kwa hii society? Kila mzazi lazima, wanasema one good father is better than 100 headmasters.
True that.
Yani buda tu mwenye anajitambua.
Na ako tu straightforward.
Yeye anashinda.
Hata mtu yeye hahitaji masomo.
Una get?
Ai.
Yeah man.
Unaona venye Wahindi watu Wahindi wanakwanga? Kwa sababu wako na father figure ule mwenye anatambua hii direction ya hii familia inafaa iende wapi.
Yes sir. Juu kujua kizungu, mtu anaweza tu jua kizungu bila kwenda shule.
Kizungu ni language buda.
Ni language. Kwani na Kiluhya kwani ulifundishwa wapi?
Kina 50 Cent hawakusoma na wanajua kizungu.
Unajipata unabonga.
Same language.
Unaona? Sasa ni fiti sana. Gava wajua tu wana waste wa youth.
Eh bana, mbaya sana.
Wanagroisha mathegi na malaya.
Exactly. Tutazidi, tutakuwa wengi sana wezi na malaya wengi sana.
Na huku walikuwa wanasema oh, wanataka waban mpaka TikTok, na TikTok ndo sasa huku mathegi na malaya tunamwagika ndani juu hatuna kitu kingine tunaweza.
At least social media imefanya watu wako busy. Tena mnataka kuimada.
Wanasema ya kwamba ina spread content mbaya. Una get? Ati oh, wase tuko kwa uchi sana, ni sexy, sexy ndio ziko mingi. Sasa kama mjapatia mayouth kitu ya kudu, watadu nini?
Na president nafaa ajue atakuwa na over 700,000 jobless youths next year.
Jobless. Labda tu wenye wazazi wao watalipa para na ni wachache.
Na ni wachache.
Alafu kwanza kitu inakuwaga funny ati kama hukuitwa sasa, lakini uko na ile unataka kwenda uni, sasa utalipa do mingi sana.
Mbaya.
Why?
System, education system yetu.
Ati mwingine anasomeshwa na serikali ati atalipa do kidogo. Nilikuja kufanya hesabu ya kwamba wengine wenye wanakujanga para ndio ulipia wasefi.
True. Gava iko na budget yake gani ya kulipianga watu wengine vi?
Haina.
Exactly.
Ulikuwa niambia story na Riggy G, tumalizie.
Unajua Riggy G same tu.
Riggy G amezua juzi na Riggy G ilikuwa ya hii exam nyingine DOP yenye ilitoka inaitwa aje kabla ya nini? Ni KJSEA. KJSEA, si ndio? Hiyo KJSEA unajua ni placement. Una place wanafunzi high school. So majority yao wanafunzi wenye walipita wanataka kwenda ku the best schools, of which most of them zinapatikana Nairobi Central.
Central. Yes, sir.
So Riggy G juzi akasema kwani hawa leaders wa Northeastern especially alikuwa anaongelea, unajua Wasomali wako na vita hii dunia sasa, wanapigwa vita kabisa. Ilianza na Trump. So Riggy G pia amefungua yake huku chini. Riggy G amewambia kila leader especially governors na local leaders mnapewa same budget na hizi kaunti zingine. Empower your schools, wanafunzi wenu waende hizo shule.
Yeah, man.
Kwa sababu kama sisi tumeempower our schools, sisi tunataka wanafunzi wetu waende hapo. Nyinyi sisi mnataka wanafunzi watakaaje? By the way, it's true. Wewe angalia Eastleigh.
It's true. It's true.
Angalia the way Eastleigh imegrow linganisha na Garissa.
So wangeenda wajenge Garissa.
Northeastern kuna mall.
Hakuna, lakini
Na imagine the biggest mall sijui in Africa siku hizi, ni in Africa ama sijui ni Eastern Central Africa, iko Eastleigh, ile BB inaitwa BBL.
yeah, Imepiga mpaka ile Two Rivers.
Ilipiga tena kabla wakati unaiunda ikaipiga chini. Inaundwa tu na ikaipiga chini. Hiyo kitu ni big, hiyo ni kama
Hizo ndio zenye wamesanya US.
exactly. So kuna mtu alikuwa anauliza, Riggy G alikuwa anauliza kama hizi do zote mnaweza develop Eastleigh, mpaka siku hizi Eastleigh ni city kivyake.
Eastleigh City.
Eastleigh City.
Mbona msidevelop huko?
Mbona msiende Garissa mkapeleka the same effort ya Eastleigh Garissa? Kwa sababu ukiangalia South C, South B na Eastleigh, mbuda.
Zimechange. Zimechange ma skyscraper tu.
Exactly. Lakini ukiangalia huko, so hawa wanajengwa do badala ya kwenda kuspend kwa kaunti yao, wanaenda nai wanaanza kuisquander.
Hizo ndio
Hatuwezi ishi hivyo. Hatuwezi ishi. Riggy G, for the first time I agree with Riggy G. Kila mtu aunde kwao.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Kila mtu aunde kwao, akue proud na kwao.
Hii time kama tuliamka tukapata kuna shule zilikuwa zishatengenezwa. By this time hii devolution ikikam, kila county sasa ingefaa kuwe na shule kali.
Buda.
Kila county saa hii.
Exactly. Kwa sababu kuna kitu yenye happen Rusi ni kuna sijui ni government ya Uhuru walikuwa wanapatia kila county two national schools.
Ndio akina Chavoka kwa ma national school one girl wakapatia Butere Girls.
Yes. One boy school, one girl school. Exactly. Ukiangalia Kitale wakapatia St. Joseph Boys, St. Joseph Girls.
Sasa hizo ndio wanafaa upgrade Butere Girls, Chava.
Exactly, wainue standard zake. Kwa sababu kitambo hakukuanga na national schools kwa counties.
Yes sir, kulikuwa tu Maseno moja tu.
Ilikuwanga tu kina Lenana, kina nini, unaona zilikuwa chache. Lakini sasa hakuna county yenye haina national school madem, haina national school maboys, hakuna.
Na chali.
Sasa nilikuwa naangalia kwa exam ya nini ya hii results za jana. Ukiangalia how counties zime perform, Northeastern hakuna buda. Hakuna hata wapi. Number 1 Nyanza, six schools in the top 10. Number 2 Rift Valley, 2 schools in the top 10. Number 3 shule sita.
Nyanza imekuwa na sita. Wajaluo anasoma.
Hata si Wajaluo peke yake. Kwanza in fact number 1 I think imekuwa Kisii.
Oh, unajua ukisema Nyanza Kisii, Kisii Boys.
Nyambaria School. Iko Nyamira.
Nyambari chache. Nawapata.
Hey.
Alafu
Ya pili pia ni Kisii.
hii Kisii gani?
Cardinal Otunga Kisii.
We.
Cardinal Otunga. Alafu Kokuro Girls, Boys, iko Migori.
Kile bado tuliko ni Nyanza Kisii.
Ni Nyanza.
Unajua zimeshikana tu.
So essentially kitu ninajaribu kusema ni hii. 2026 saa hii inafaa tuone equal distribution ya mashule.
Ni ukweli.
Tukiona mbili ya Nyanza inafaa tuone kwa kamoja ka Northeastern.
Kama taka Western.
Buda. Ni government tulikuwa na criticize mashule high school games. Shule ya Northeastern inakuja hapa inapigwa 11 na national nini. Kwani huko mnafanyanga nini?
Na wamejazana huku kwa kila Eastleigh wanacheza ball, tunashangaa wao ucheza ball gani?
Buda. Buda. Bana, there's no shortcut out. Riggy G is very right. And I'll agree with him.
Ni ukweli. Hata mi unajua nilikuwa nasema unapata sei kama Musti.
Kila leader aunde kwao.
Walio wangapi wako Musti? Ni wachache sana.
Bas. Yeah.
Una get? Ilikuwa inafaa Tuwe na universities zetu kama kila county vile Kakamega County siko na MUST,
Bungoma iko na Kibabii.
Kibabii.
Almost hizi kaunti unajua ziko na nini?
Hizi county ziwe first zinashughulikia wanafunzi wa hiyo county.
Wa hiyo region. Exactly.
Unaget?
Ni hivyo.
Lakini sasa hapa mnachukuliwa kama kondoo, 50 mtupwe Rongo, 50
Kwea ama sijui inaitwa nini?
unaona?
50 Kenyatta. 50 sijui wapi. Buda.
Inafaa kwanza MUST
Even hata high school roots. High school iko ikufaa hatunapelekwa sijui Northeastern.
ati mtu atoke kule. Inafaa kwanza watoto wenye hii primary iko hapa hii waruka.
Exactly. Watoke tu hapo waruke.
Lakini imagine unasoma Musingu Boys, yani Musingu Primary, lakini kujoin Sekoni Ngori hata Jathika, unaenda shule hata iko hata tuseme tu hivyo Thika hivyo tu, ati Garissa.
Primary. High school unatupwa Thika High School. Ama Garissa Secondary. Buda, hata hujui hiyo area.
Unafaa utoke tu kama umeingia Musingu.
Yaani kwe transition flawless.
Ama wanasema ati wanawapa exposure. Exposure inafaa ikuje tu through shule.
Exposure nini buda?
Shule inatoka na wanafunzi wake inawapeleka Garissa.
Inaenda outings. Yes.
Wanakata Garissa one week.
Kwa inafaa ikwe hiyo
Interschool.
inter schools. So many inter school activities.
Unajua kuna time hata tulikuwa naenda kusomea subject fulani Mukumu Girls.
Yes. Ilikuwa inaitwa ngaje?
Simple ama si symposium? Kuna symposium pia.
Symposium. Ilikuwa inaitwa symposium. Science symposium.
Sasa kuna ile unapata mwalimu wenyu wa fizo ni mkali.
Yes.
Sasa inabaki kuna topic mwalimu wetu haelewi.
Bas.
Mwalimu wetu ana organize hiyo siku mnafika kwa hiyo topic ndaleta my boys.
True that.
Unaona?
So ni mwalimu wewe chuo ajaribu kuwapasisha.
Mnasoma pamoja.
Bas.
Hiyo siku masomo itabamba. Unaona kama hizi makwaya kuna kuwaga na mixed choir, kuna boys choir, kuna girls choir. So unapata kitu kama Kakamega High, mwalimu wao anaenda anachukua ile nini ya mixed choir.
Yeah.
Unaget? Amechukua class ya mixed choir. Lakini anatoka wapi? Kakamega Boys.
Yes.
Anakuja pale anaambia Mukumu Girls ama Lirembe Girls ni aje, na niko hapa na song initaja mixed choir. Niko na 20 boys, I need 20 girls. Na wana go up to nationals kwa hiyo mix. Si lazima tuwakwe wote shule moja. Sio ni exposure tosha?
True. What more do you need? Hakuna.
Kila mtu ajenge shule yao.
Wallahi hata uende wapi, that is the thing. Empower institutions zenu zi work for you.
Na hizi unaona hizi bado ni kutufool tukiambiwa ati mtu aende asome Mangu. From kitambo tusha tu Mangu, Starehe, una get?
Ni kuzispecialize.
Mbona Chavasa imekuwa na show for how many years?
Ay bana.
Imefika 10, si ndio?
Hey,
Imefika 10. BTR zinafaa saizi kwenye taa ya nini Kakamega.
True.
Ukiongelea tu education ya mtoto wote wa Kakamega anataka kwenda wapi? Chava.
Tere ya machava.
Kama ni dem anataka kwenda BTR, kama ni chali anataka kwenda Chava. Lakini still hawaziempower ndio tu, ni kama vile nilikuwa na kushow nchi za kule majuu wao wanataka sisi tuone huko Amero ndio kupoa. Sasa hata wanafunzi wetu wakiwa class, where do you want to go? Mangu, Starehe, Mangu. Akisikia tu jina Kakamega Boys, Chava, hataki, anaona hizi ni karibu, ni local. Sababu kwa akili yake amambo umesomea Kakamega, unataka kuishi Kakamega.
Na ni kuna ubaya gani na hiyo? Ruth.
Ni ufala tu.
Mimi na wewe hapa hivi hatujai toka Kenya hii, si kweli?
Na tuko fiti sana.
Jana tuna tumekuwa nauliza, nimekuwa nakuuliza Ruth, unakuwa na tamaa kwenda majuu? Uliniambia nini?
Nakwambia
Hata mimi hakuna ubaya mimi nikizaliwa Kenya, nisome Kenya, nikufie Kenya.
umarike Kenya.
Kuna ubaya gani? Nitakuwa nimekosea na it's a good thing.
Hakuna. Yes sir.
So hiyo hata in fact hata employment. Buda, employment inafaa ikuwe kwa counties. Hii ndo utapata Roots, wewe umepata opportunity hapa Kakamega County, lakini kwa sababu mtu mwenye nafaa kuandika ako na beste Meru, anatoa Meru huko anakuja na mchora hii wera.
Na hii wewe ni wa hapa.
Wewe ndio unalipa tax hapa.
Kweli.
Una get? Inafaa tu localize hizi vitu.
Aya, tena kuna ingine tena, kama ni kazi za kudunisha mtu unapata saa wachukui local, wanaenda kuleta watu wa kaunti ingine. Kama kuna time Waluhya amechukuliwa akapelekwa kule Embu, Meru kule hivyo.
Sijui kuchuna ilikuwa
Kwanza hao walikuwa kuchimba hii ni ya fiber hii.
line ya fiber yenye ilikuwa na lay.
Unakumbuka story?
Nilikuwa nakumbuka kabisa.
Watu waliishi kama nyakati ya slave trade.
Mtu wangu.
Lori ndi inakuja kuwachukua asubuhi kuwapeleka site, mnapigwa sijui so 3 na Wameru wenyewe wamekataa hiyo kazi.
Bas.
Mtu anashangaa, mimi nitakuja kuchimba mtaro na niko na alele, niko na asili.
Niko na miti 7 ya lele.
Sasa Kenya unasema Riggy G ako tu right. Riggy G anakuanga right, ila ni sisi tushaonaga tu ni chizi.
True.
When a madman speaks sense, sisi husemanga tu amechizi.
Kwa sababu hata hizi kaunti zikienda chini, una expect nani kutoka kaunti nyingine akuja kwa empower?
Hakuna?
Ni nyinyi lazima muinue hiyo institution, hiyo kaunti yenu iwork.
No. No.
Ati mnaporapora kama venye Bungoma kwetu wanaporapora daily hivi. Bwana Buda, tuwezi grow. Sisi tutakuwa ndo enda kuomba misaada day in day out.
Yes I.
Na do yenye inaachiliwa. Bwana, unajua Kakamega County inapewa budget ya pesa ngapi? Anyway, tusiingilie kwa mambo ya budgeting, tunaingilia siasa. Lakini kiukweli ni Riggy G was very right. Northeastern, especially Kenyan leaders, empower your areas.
Yes I.
Hii mambo ya mnaanza mnataka joyride kwa other people. Hiyo ni ujinga.
Unaona ukienda Matungu kuna jamaa amepiga ka School of Nursing hapo, School of Medicine.
Matungu
Matungu kunaitwaje? Kuna jamaa amepiga bonge la shule pale Ngori. Ndio pia unajua kwa kweli?
iko side gani? Matungu nimetembea vizuri.
Unaona sasa ukiwa Matungu kuna njia inaenda Ogalo. Ukienda na hiyo njia.
Ya kwenda Ogalo.
Ukipita mahali kuna shule ya nursing.
I think nimepita.
Ngori sana. Huo ndio watu tunataka.
True.
Amepiga bonge la shule za medical.
Ama huyu nani huyu? Mwale.
Anaweza Mwalele.
Unaona huyu wa Butere huyu ndugu ya MP. Na kitu nyalieka.
Alifanya nini?
Banja walieka hospitali nyingine iko big huko inaitwa Hamptons.
Vitu kama hizo.
Unaona empower dunia. Lakini sasa utapata Mwale huyu Butere nimemgroisha, anachukua hiyo kampuni anapeleka ama Kericho.
Nairobi. Hiyo ni ufala. Ati Nairobi ndio kuna business opportunity.
Ati ndio kuna do.
Groisha nyumbani.
Groisha nyumbani.
Sasa mimi hufurahi sana studio zetu hivi ziwa kali na tuko Ocha.
Ingo.
You get?
Ndio maana every time kwa radio naambianga tuko katikati wa mji wa
Kakamega. I have to tell them.
Yes sir.
You get?
Lazima wajue.
Lazima wajue, alafu ukiangalia condition yetu tunashinda msako mtaani.
Si tuko proud.
Very proud. Na tunashukuru for management kwa hiyo mnatufanya tuna look good.
Very proud.
Tunataka vitu kaa hizo.
True that.
Sasa ndio tunatoka maushago tunatembea na hapana, hapana.
Tuanze kuteseka pia kiushago. Bana.
Kati hapo ni hadi amela akatubeza.
Hey, tumeongea mpaka DOP, naona DOP angekuwa dragon. Choma na moto.
Uzuri sasa ni kama episode ngapi Mbekse?
Mbekse.
Yeah man.
Iko sawa.
True.
Imekuwa a very fruitful conversation as always.
True.
Mzee Zamba kula kosangi story. Huwa ana flow.
Na hata pia hizo akosangi story.
Mimi nabambekana the way ana flow. So inakuanga tu flawless, mimi na nice. Of course imekuwa sawa.
Man.
Thank you for accompanying us. Kesho pia ni siku, lakini kuna wasiwasi mzee Zamba kula inafaa aende.
Sawa, lakini sitapiga asubuhi ndio niende
Inafaa usepe kesho.
kima jioni.
Oh, una travel kesho.
Majioni. Jioni.
Rusi ana travel kesho. Umuishie safe journey kwa comments.
Yeah man.
Alafu weke namba yako, maybe wanaweza kutumia ya maji kwa barabara.
Acha niseme namba yangu ni 07, tupatane kesho same place same time. Mimi naitwa One Roots Man.
Aizo mwenyewe.
Yeah man.
Till next time. Kesho yani.
Adios.
Adios.